Ule jamaa anasema ati yeye ndio baba ya Gen Z. Gen Z kila mtu ako na baba yake nyumbani, wote wamekataa. Wewe unakuja wewe mwenyewe mkono yako ngumu, hautoi kitu. Ile pesa alichangisha Amerika, hakuna kijana alikula. Wacha tukwambie, Rigathi Gachagua waliwa away, ukiwa away vijana walikuwa wanapewa milioni, vijana walikuwa wanatengenezewa affordable houses na walikuwa wanaambiwa. Na mimi nasema sisi kama watu wa one term, two term, sisi kwa watu kama two term, leo tumeongea mambo ya one term sana, sababu tuliona hakuna pali wanaenda. Sasa ukiangalia watu wa one term hadi saa hii wamekaa pahali ati wameenda wakachukua magunsu wao wanaenda kukaribisha huo mkubwa wao mkabila.
Ameona moto.
Sasa shida imetokea, vijana hawajalipwa, wanataka kupewa pesa yao, hakuna mtu amelipwa, na shida ni hiyo.
Nafuata nani? Ng'ama wuotho?
Na sisi tunakuambia kama ni baba, baba Kenya, si tunajua baba ni Raila Amolo Odinga, hakuna baba mwingine, si tunajua.
Kidero. Iluongo ng'ane?
Na alipanga nini rally yake na alipanga na ikaenda vizuri. Sisi watu wa two term, si ni watu wa strategy, na sisi tuko na heshima, na sisi tunaambia watu wa one term, watu wa one term, mkienda kuongea, ongea na heshima.
Milal kure? Iyudo giri? Inyiero ang'o? Inyiero ang'o?
Wewe mtu wa one term unaongea ukitukana watu, hamna agenda. Sisi tuko na agenda ya kuuza, lakini nyinyi watu wa two term, watu wa one term mkienda mnaanza kutukana watu.
Obiro ma ato gik gi ng'wech.
Ing'e jakobo owacho Kiluhya, wanyalo wacho joluo go maringi.
Unapata mtu wa one term anasimama unatukana Akothee.
Omiyo Iye mowang' omiyo thiro gi kanyo.
Ati unapata mtu anatukana Akothee, ati Akothee amevaa hivi,
Jogo ae Nomiyo
Eh.
amefanya hivi,
bungu opogore kama
To donge momiyo ne giwang'o iye?
unaanza kutukana watu. Acha nikwambie, Akothee ama mtu yoyote akivaa vibaya, wewe uko na dada, hata mimi
Gibiro adhira matin ni.
Maka gin giparo ni ken kare nyathila ma.
niko na dada. Na kama ni dada, hakuna haja unakuja hapa unasimama unaanza kutukana watu,
Ken Wanjala goyo ma koro ting'o kindi.
Imagine apenjo kuma kinde nodwa gogo ng'ato.
ati unatukana msichana unamtukana.
Ah, Ken
Na mimi nasema
Ariyo mono
ofuwo omera. Dong' in aneno kaka mako gi gi an ang'iso gi anaka ni Ken.
sisi watu wa Nairobi, sisi tutachunga mji wetu. Mji wa Nairobi ni mji ilikuwa na amani, na ukiangalia Raila Amolo Odinga akifanya nini, akifanya demonstration zake zilikuwa zikuwa zina distract business za watu, lakini ukiangalia hii saa hii wanakuja kuharibu mji wetu, wanakuja kuleta destruction, na sisi watu wa Nairobi tunafurahia.
Mak na en ka en an e next. An e next.
Hakuna Kamkunji wamenusa, wacha hata Kamkunji hawajaona hata Jogoo Road. Hii Kenya hawajaona hata Jogoo Road, na walikuwa wanatuambia mtaona Kamkunji. Mwenye ameenda Kamkunji ni mtu mmoja na ni Raila Amolo Odinga. Na mi nasema wewe una imagine hiyo miaka yote tumepiga kura, tulipiga kura 2013 tunashindwa, tunapiga 2022 tumeshindwa. Wewe unadhania hiyo kukaa ati ukionanga watu wakisherekea wewe ukilia, unadhania ni feeling mzuri? Saa hii 2027 sisi watu wa Raila Amolo Odinga, watu tulipiga kwa ODM, tunataka kusikianga vile watu wanasikia. Hata si leo tusherekee president, na tunasema two term siku zote, na nyinyi watu wa one term wacheni kukua piti ati mnatafuta support na pesa. Support unauza sera. Kama una sera hata vijana hawatakusikiza. Na hii mambo ya Gen Z, ma Gen Z wote saa hii wako kwa William Samoei Ruto, baba yao, na kesho tunaongojea mpira ya Kenya. Hiyo ndo kitu iko kwa akili ya sisi kama Gen Z. Hatuko kuongojea ati mambo ya one term. Na kitu moja tunasema Nairobi, tunasema nini, uongozi wa Nairobi. Wala wa viongozi wanataka governorship ya Nairobi. Tunataka kuwaambia Bwana Babu Owino, Babu Owino, wewe ni kijana na mimi nasimama kama kijana mwenzako. Babu Owino, uko sawa, lakini hiyo kwenye uko hapo tutasimama na wewe. Wewe kuja upande ya serikali, wewe unga serikali, na tutasimama na wewe kama utakuwa upande ya serikali.
Gachagua.
Ni ajabu sana wewe Babu Owino ukisimama, umesoma na uko umesoma shule na umekuwa mkubwa wa wanafunzi hapo university, alafu unasimama pahali wana agenda, utawauza aje? Utakaa kama mjinga. Sisi tunakuomba, Nairobi iko na watu werevu, na sisi tunasema watu wa one term, tafadhalini, kama muuzi sera, mwache ukabila na mwache mtembee na heshima. Asanteni.